E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hii ni moja kati ya issue ambayo imepata nguvu kubwa sana kutokana na kwamba inawahusu ma celebrity wakubwa au masuperstar wakubwa ambao of course wamezidi kuwa na rumors nyingi sana na kuzidi kuzungumziwa kila siku kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen, na hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikiraise up doubt kubwa sana juu yao na kujikuta mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kila siku juu yao. So hii ni issue ambayo ikimhusu superstar kutokea hapa 255 ambapo of course bwana amezidi kuonekana yuko bora sana haswa kwenye masuala ya music na kiwanda cha music kimezidi kumwamini sana, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana kwamba amekuwa akifungua milango kila siku na kuendelea kutengeneza mazingira bora zaidi ya mziki, kuendelea kumove kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine, na right now tuko kwenye stage ya kuendelea kuliattack soko la nje ambako hili bwana limekuwa likitusumbua kwa kipindi cha muda mrefu sana, na of course tumekuwa tukiangalia nchi za jirani especially magharibi kule kama Nigeria wamekuwa wakikimbiza sana katika engo hii ya music katika soko la nje na ubora wao umezidi kuonekana sana. Tunaona wasanii kama vile akina Burna Boy, Wizkid, Davido, Tems, Ayra Starr au sio bana, Asake wamekuwa wakifanya makubwa sana kwenye soko la nje, wamekuwa wakiperform katika level ya hali ya juu sana na kujikuta wanajaza idadi kubwa watu kwenye show zao au kwenye tour zao ambazo wanakuwa wanazifanya. Mfano wa Asake right now kwenye tour yake ambayo alikuwa anaifanya Lungu Boy kwenye album ambayo amekuwa ameiachia, so obviously tumeweza kuona makubwa ambayo ameweza kufanya, lakini pia vivyo hivyo kwa Burna Boy tour yake ya I Told Them, Davido Timeless, tumekuwa tukiona wanafanya hivyo so many times, wanafanya sold out ya ticket kubwa sana sana sana. Lakini pia kwa hapa 255 msanii Diamond Platnumz amezidi kudhihirisha na kuonesha ukubwa wake kwamba anahitaji kuweza kufika zile level ambazo wapo wa Nigeria na kuweza kuwapita kabisa, kwa sababu ngoma ambazo ameweza kuziachia hivi recently zimeweza kufanya makubwa sana na kuweza kuprove kwamba ana uwezo huo kuweza kuliattack soko la nje na kuwa ni moja kati ya watu ambao ni madominator wakubwa sana na kuonesha ubabe wao pia katika soko la nje. Tunaona ngoma kama vile ya Shuu imeweza kufanya vizuri, na mimi naitem hii ngoma ya Shuu kama ni ngoma ambayo imeweza kutengeneza njia ya kuweza kuonesha kwamba ni wapi tuweze kupita ili tuweze kufika level za juu kabisa kabisa kabisa. Na tumekuja kuona ngoma kama vile ya Komasava ambayo aliweza kuiachia mara ya kwanza, kaja kaachia remix na Jason Derulo. Hii ndio ambayo imekuja kuprove kabisa kwamba level za kimuziki kutokea hapa 255 basi imekuwa ni kubwa sana sana sana. Na hivi recent bwana, tarehe 30 siku ya Jumatatu anaenda kuperform show yake kipande cha Amsterdam pale, na of course tumeweza kuona maandalizi mazuri yakiendelea, wameshafika kwa balozi ambaye wa Tanzania usobana anayepatikana kipande cha Amsterdam pale, na of course tumeona mambo makubwa sana ambayo yanaendelea pale, watu wanaendelea kununua ticket na kwa sold out na vitu kama hizo. So tunategemea show ambayo itakuwa ni kubwa sana, na kama tunavyomjua Diamond Platnumz kwenye swala la kukill stage amekuwa ni bora sana, na amekuwa akionyesha hiyo kitu kwa kipindi cha muda mrefu sana, na imekuwa ikifika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, na ni mtu ambaye anatoa performance ambayo ni A class. So kuna biggest issue ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii, na hii ikihusu mahusiano ya Diamond Platnumz ambayo hawa bwana amekuwa akionekana dhahiri shahiri kwamba anapitia katika phase au vipindi tofauti tofauti. Kama unavyojua kuna kipindi cha kwanza ambacho mapenzi huwa yanakuwaga moto moto sana, lakini nakuja time tena mapenzi yanaanza kupungua, afu kuna time pia mapenzi yanaongezeka na vitu kama hizo. So yamekuwa ni dynamic, yani haeleweki eleweki na vitu kama hizo. So kutokana kwamba Diamond Platnumz hakuwepo hapa 255, alikuwepo kipande cha South Africa pale akienda kuangalia familia yake. Kama unavyojua ratiba yake ni ngumu kidogo, na hivi recent anajiandaa kwenda kipande cha Amsterdam kwenye show yake. So akaona ni bora aweze kukutana na watoto wake especially kipindi hichi cha likizo, aweze kujoin up, aweze kulink up, aweze kujua matatizo gani wanayopitia, aweze kujua vibe gani ambalo wako nalo, aweze kusolve baadhi ya vitu na vitu kama hizo, ili mwisho wa siku bwana hata akipotea miezi mingapi hivi, basi kusio kuna kashikashi zozote na vitu kama hizo ambazo zitakuwa zina happen. Na pia tukaweza kuona amewapeleka kwenye moja kati ya mjengo wake na vitu kama hizo, waweze kuona baadhi ya asset ambazo anazimiliki au mali ambazo anazimiliki, ambazo hizi bwana of course zitakuwa zinaacha alama kubwa sana kwa upande wa watoto. In case kama chochote kikiweza kuhappen, basi wanakuwa wanaendelea kuishi maisha ambayo yanakuwa ni bora zaidi, kwa sababu baba yao alishaandaa mazingira bora kipindi cha way back. So hivi Ambavyo anavifanya kwa watoto wake au kwa familia yake vimekuwa vikimvuruga sana mpenzi wake ambaye si mwingine ambaye ni Zuchu, ambaye of course so many times na yeye amekuwa akidemand kutaka kuona kwamba anajenga familia na Diamond Platnumz, ambaye of course bwana atakuwa anapata the same naweza nikasema upendo au ile love kutoka kwa baba yao au kwa Diamond Platnumz, ambayo hii ndio inaonekana amekuwa akitafuta kwa kipindi cha muda mrefu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuchukuliwa katika uzito ambao ni hali ya juu sana sana sana, kwa sababu ni moja kati ya kipindi ambacho kimekuwa ni kigumu sana hasa kwa Zuchu, kwa sababu huu umekuwa ni kama wimbo wa taifa kwake kuwa anamwimbia Diamond Platnumz kila siku kuweza kumdemand kwamba anahitaji kuweza kupata watoto na yeye kujenga familia, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akiona kwamba anapitia mambo magumu sana, hasa changamoto za kiwivu zile, kwamba pindi ambapo anaona Diamond Platnumz anatoka hapa 255 anakuwa anaingia kipande cha South Africa pale kwenda kukutana na familia yake, au anaenda Kenya kukutana na familia yake, kwa sababu kule pia ana mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Tanashadona, ambaye of course kipindi cha way back walifanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior. So obvious kwamba wanakuwa na link up sometimes na vitu kama hizo, na anakutana na familia yao na kuweza kujenga bond ambayo ni kubwa sana. So hichi ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa hamu kubwa sana Zuchu kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anataka kufika stage hiyo ya kuweza kuwa na mtoto na Diamond Platnumz au watoto na Diamond Platnumz ili aweze kuexperience upendo mkubwa ambao amekuwa akiuagree hata siku ya Father's Day kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akitreat familia yake katika namna bora zaidi na zaidi. So hiyo imekuwa ni changamoto ambayo imeendelea kufanya mapenzi yao bwana yanayumba kila siku na kujikuta vitu vingi sana vinakuwa vina erupt, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na plani yake, lakini pia na mtazamo wake. Vivyo hivyo Zuchu yuko na plani yake na mtazamo wake juu ya hili swala. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.